Jifunze kuwa mwandishi mzuri wa kitabu cha maisha yako. Yusufu aliandika vizuri ndani ya familia, aliandika vizuri huko mtaani, aliandika vizuri mbele ya baba yake, aliandika vizuri mbele ya Potifa, aliandika vizuri hata katikati ya wenzake huko jela, aliandika vizuri mbele ya Wamisri, hata akapewa jukumu kubwa la kuweza kuwaongoza kipindi kile cha njaa. Kwa hiyo jifunze wakati wote kuandika historia nzuri ya maisha yako, kitabu kizuri cha maisha yako, mahali popote ambako Mungu anakuweka. Jifunze kukiandika kitabu chako vizuri. Nimewaeleza mara kadhaa hapa kwamba yule kiongozi wa kwanza kule India, Gandhi, alipokuwa anakaribia kufa, walimuuliza wakamwambia, unaweza ukatuachia mausia gani? Unaweza ukasema nini kwetu? Unaweza ukatushauri nini? Akiwa kwenye hard time wanamuuliza. Alafu yule mzee akawajibu akawaambia, my life is my message. Na kuna kitabu kimeandikwa hivyo, my life is my message, kwamba maisha yangu yamekuwa ni ujumbe wangu, ni ujumbe wangu kwenu. Anasema ni ujumbe. Kwa anaambia kwa wakati huu sina cha kuzungumza, ila maisha ya kwangu ni kitabu kizuri ambacho mnaweza mkakisoma, mnaweza mkakielewa vizuri. Maisha ya kwangu, nisiwape maelezo muda huu, huu muda sio, nipo kwenye hard time, huu muda sio, ila maisha ya kwangu mwenyewe mkiangalia from the beginning mpaka sasa, kuna kitu cha kujifunza, kuna kitu cha kuwahusia, kuna kitu cha kuwaongoza. Natamani tupate baba wa namna hiyo, natamani tupate mama wa namna hiyo, tupate kijana wa namna hiyo, natamani tupate kiongozi wa namna hiyo, natamani tupate mtu wa namna hiyo ndani ya vikundi vyetu, ambaye maisha yake ni ushuhuda, maisha yake ni shule, maisha yake yanafundisha, yanaonya maisha yake. Natamani hiki kitu kizaliwe ndani mwako, kizaliwe ndani mwako. Usiishi huku duniani hovyo hovyo, usiishi huku duniani huna ramani, usiishi huku duniani hueleweki wewe ni nani. Natamani ujitambulishe kwamba wewe ni miongoni mwa watu walioletwa na Mungu kwa kusudi.